Unajua kamati yetu ile ya masaa 72 kuna wakati huu inaweza ikatoa hukumu hata baada ya siku 5, kwa hiyo usishangae. Ya, kwa hiyo lazima kuna kitu atasema, lazima kuna kitu atasema, na ikitokea hajasema, taamini wanaiogopa Yanga.
Utaamini?
Wanaiogopa Yanga. Ya, unajua kitendo alichokifanya Djigui Diarra sikutegemea, yani kama golikipa mkubwa kama yule ambaye tumeanza kumuona muda mrefu amecheza michuano ya Under 20 kombe la dunia kipindi hicho. Unajua kina Julian Brandt enzi hizo alicheza nao akafanya vizuri kwenye ile michuano. Afu leo hii aje kufanya kitendo kama kile, unawafundisha nini vijana? Unawafundisha nini vijana? Yaani kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama yeye. Kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama Djigui Diarra. Afu wewe unaenda kuwaonyeshea kidole kama vile.
Kama vile.
Maana kuna wafundisha na wale vijana wakishakuwa wakubwa wafanye matendo kama yale.
Kama yale.
So jambo la kuvutia. Kwa hiyo mimi najua kamati yetu sisi haijanyoka, yani kamati yetu sisi imepinda pinda.
Imepinda pinda.
Kamati yetu sisi kosa linaweza likafanyika baada ya wiki 2 ndio wakatoa majibu. Kwa hiyo usishangae kwenye hii issue.